Na mtazamaji, safi kabisa, mbunge wa Kenya Kwanza asiye na uoga na mtata ameweza kuiambia timu ya mazungumzo ya pande mbili kwamba watakapokutana wiki hii kipaumbele chao cha kwanza kiwe kusitisha mazungumzo kwa mara moja, kwa sababu hawataongoza popote. Mbunge huyo amesema kuwa nchi haitaamka kila siku kujadili nani anafaa kuongoza. Nikimnukuu, wananchi waliotuajiri, yaani wananchi waliozungumza mwaka jana na kuamua nani awaongoze na nani awe kiongozi wa upinzani au aiweke serikali kwenye mkondo, aliweza kusikika akisema Ndindi Nyoro. Na aliendelea na kusema, kwa hiyo bila shaka na kwa hakika mkubwa, mimi kama Ndindi Nyoro na wananchi wa Murang'a, Kiharu na Kenya kwa ujumla, tunaomba kesho wakati wa mazungumzo yakiendelea, ajenda ya kwanza iwe kweli kusitisha mkataba wa mazungumzo. Aliweza kusikika akisema Ndindi Nyoro siku ya jana. Nikiweza kurejelea taarifa rasmi iliyonukuliwa na Citizen Digital, the people who have employed us, that is the wananchi, spoke last year and decided who will lead them and who will be the leader of opposition or put the government on check, he said. So with no doubt and with a lot of certainty, me as Ndindi Nyoro and the people of Murang'a, Kiharu and Kenya at large, we are pleading that tomorrow as the talks resume, the first agenda should be actually to terminate the talks, he added. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.